Kwingineko, visa vya unajisi katika kaunti ya Migori vimeibua wasiwasi huku wadau wakiraiwa kujitokeza kutetea haki za watoto. Afisa wa watoto katika kaunti ndogo ya Suna Mashariki, Vivian Omolo, alisema kesi nyingi za unajisi hutatuliwa nyumbani na hivyo kuwanyima haki manusura na waathiriwa wa unyanyasaji wa kingono. Omolo anasema baadhi ya wazazi ambao watoto wao wamenajisiwa hawatoi ripoti kwa polisi au ofisi za watoto kwa sababu ya unyanyapaa. Ripoti ya hivi punde kutoka kwa mahakama ya Migori inaonyesha kuwa asilimia 75 ya kesi zinazohusiana na watoto katika mahakama kuu ni kesi za unajisi.
The impediment of getting justice for children on defilement cases, number one, is lack of cooperation from the parents. The parents sometimes they do not cooperate because of fear of the societal norms, which indicates that if a child is defiled, maybe the society will begin to point at them. So some parents fear, and therefore they do not want to follow up on those cases. Once a child is defiled, they tend to just let the case be so that they cannot be pointed at by the community.
Condemn in the strongest terms the issue of defilement. And anybody who will be found defiling a girl or even a man or a young boy under 18, the case will be taken very seriously. We are working together with the county government. Our CEC is chairing an intergovernmental committee where they look at the issue of the triple threat.